Naam, msikilizaji, bila shaka umesikia kiashirio cha kipindi cha Wangapi. Kipindi cha Wangapi kinapokuashiria kwamba kinaanza, watu husogea karibu kujua masuala ya sheria, na sisi hapa tunakuwa na wataalamu wanasheria, waheshimiwa, mawakili, basi wanatupa msaada mkubwa sana. Leo tutakuwa tunaangalia tunapoambiwa mara nyingi kwamba ardhi ni mali ya taifa au ardhi mmiliki wake ni serikali. Sasa wakati mwingine jambo hili huwa linaleta mkanganyiko kwa wananchi wenyewe wanaoongozwa. Labda ungetueleza kwanza hapa tuone huyu mwananchi naye tunaposema serikali ni sehemu, maana anaweza kaona kwamba mimi sasa mbona niko hapa tangu babu na babu hapa, tumerithi sisi hapa, tumefyeka msitu, sasa ni mali ya serikali. Mbona serikali sisi ndio tulikwenda kuilipa kodi baadaye sana? Hebu tupe kwanza ufafanuzi, tunasema ardhi hii ni mali ya serikali.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kisheria hasa ukisoma sheria ya ardhi, sheria namba 4 ya mwaka 1999 pamoja ukisoma sheria namba 5 ya mwaka 1999, kwa maana ya ile sheria namba 4 tunaita ni Land Act, sheria ya ardhi, na ile sheria namba 5 inaitwa Village Land Act, ni sheria ya ardhi ya vijiji. Na ukizisoma hizi sheria zote utagundua kwamba hakuna sehemu ambapo pamesemwa ardhi ni mali ya serikali, isipokuwa ukisoma kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ardhi kimesema ardhi yote ya Tanzania itaendelea kuwa ardhi ya umma ambayo itapelekwa au itawekwa kwenye mikono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama trustee.
Mdhamini.
Yes, kama mdhamini. Kwa hiyo ardhi yote ni mali ya umma. Mheshimiwa Rais yeye ndiye atakayekuwa mdhamini. Kwa lugha rahisi ndio atakuwa mwangalizi wa ardhi hiyo. Je, huyu mwananchi sasa ni sehemu ya serikali? Jibu ndio. Mwananchi ni sehemu ya serikali. Hata wewe leo mtangazaji ni sehemu ya serikali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia uchaguzi ambao unatambulika na mujibu wa sheria au kwa taratibu za kisheria, wananchi walimpa ridhaa. Kumpa ridhaa yeye maana yake nini? Na wewe ulihusika katika yeye kuwepo pale. Na ndio maana tunasema kisheria, ukisoma katiba inasema president is accountable to the people, kwa maana rais anawajibika kwa raia. Kwa nini? Kwa sababu yeye mabosi wake sisi. Kwa kumpigia mimi kura, maana yake nilimpa ridhaa kwamba mimi ndio bosi wako na kuweka hapo. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya hiyo serikali. Kwa hiyo raia wote ni sehemu ya serikali.
Msikilizaji wa TBC Taifa, inawezekana unapata mkanganyiko hapa. Unaona sasa sisi tena hapa tena Omari Kilwanda anasema mimi ndio bosi wa kiongozi mkuu. Inawezekana unataka kuchanganyikiwa, lakini haya ni mambo ya kisheria. Sikiliza vizuri. Sasa tunaposema ardhi ni mali ya umma, umma si ndio mimi pia mmoja mmoja, si ndio umma?
Sahihi kabisa.
Sasa kwa nini tena huyu mdhamini anakuwaje? Tunakubaliana wapi kwamba ni mdhamini wangu? Mdhamini si unamchagua wewe?
Ya, sasa ukisoma historia ya masuala ya ardhi Tanzania yameanzia mbali. Kuna nyakati kama tatu hivi zimewekwa. Nyakati za kabla ya ukoloni, nyakati za kipindi cha ukoloni na nyakati baada ya ukoloni, ndio leo tunavyozungumza. Na ndio maana kifungu cha 4 kifungu cha kwanza kimesema itaendelea kuwa mali ya umma. Kwa maana huko nyuma pia kipindi cha ukoloni walitambua hiyo kwamba ardhi ilikuwa chini ya nani? Ya kiongozi mkuu wa utawala wa kipindi hiki, tunajua wale wakoloni. Hoja ya msingi ya kusema ardhi itakuwa ni mali ya umma, lakini Mheshimiwa Rais atakuwa kama mdhamini, ni kwamba leo hii mimi kwamba siwezi kumiliki ardhi nikasema ni ya kwangu peke yangu nikaiamulia kile ambacho kinafanya. Ila itakachofanyika ni nini? Mimi nitamiliki ardhi, lakini hiyo ardhi nitaimiliki endapo ikitokea serikali sasa, tuchukulie kwa maana ya wale tuliowapa mamlaka, wanataka kuitumia hiyo ardhi kwa manufaa ya umma, basi mimi nisiwe mgumu kutoka kwenye hilo eneo pale ambapo taratibu za kisheria zitakuwa zimefuatwa. Na ndio maana inawezekana sasa jambo fulani ambalo lina maslahi mapana kwa umma lazima lifanyike hapa. Sasa kuna utaratibu Mheshimiwa Rais uliowekwa kupitia waziri mwenye dhamana ya ardhi wa kipindi hicho kilichokuwepo, anatakiwa kutoa tangazo la kutaka kuchukua ile eneo.
Na wale wahusika sasa wa ile eneo watatakiwa sasa wakae chini na wao kuweza kuangalia sheria zinasema nini kwenye swala la mimi kulipwa fidia zangu. Sasa huwezi kusema hapana, mimi leo nimeshasema hapa sitoki. Unaona, hii ardhi ya kwangu. Tutarudi kwenye kifungu pale, hapana, hii ardhi ni ya umma. Kwa hiyo pale ambapo tunahitaji kutumia kwa maslahi mapana ya umma, wewe huwezi kumiliki. Kwa hiyo wewe unachokimiliki ni ile haki ya kutumia hiyo ardhi iliyopo hapo ambapo upo, una haki ya kutumia kwa matumizi ulioelekezwa na masharti ya kwenye hati uliopewa na mamlaka ya ardhi ya kusema. Na ndio maana japo ni eneo lako, lakini kama eneo la viwanda kujenga nyumba ya kuishi hutakiwi kujenga. Kama eneo la viwanda kujenga hospitali sijui huruhusiwi. Kwa nini? Si eneo la kwangu, naamua mwenyewe. Lakini kwamba kwa sababu kuna utaratibu, wale wenye mamlaka wale tuwapa udhamini sasa kuliangalia, wao pia kuna sheria ambazo wanazisimamia kwenye kuangalia matumizi mazuri ya ile eneo bila kuathiri mtu mwingine yoyote. Hiyo ndio maana halisi ya kuweza kusema ardhi ni mali ya umma, lakini Mheshimiwa Rais anakuwa kama mdhamini kwa maana ya kuangalia na jopo lake. Tunapozungumzia Mheshimiwa Rais hatukusudii mtu, tunakusudia wale watu wote ambao walipewa mamlaka, kwa sababu nao wanakuwa chini ya Mheshimiwa Rais wa kusimamia, akiwemo Mheshimiwa Waziri, makamishina wa ardhi na wengine mbalimbali, wale ambao watendaji mbalimbali wa masuala ya ardhi, wao pia wanakuwepo kwenye hilo kapu la kuweza kuangalia sisi ardhi tunatumiaje raia wa kawaida.
Msikilizaji, kama ndio kwanza mfungua redio hii, ni TBC Taifa. Mimi ni Mbazigu Hassan, mwenzangu Omari Kilwanda, mwanasheria huyo anakuambia ardhi ni mali ya umma. Kama ulivyosema, kwa mfano inawezekana serikali ikahitaji kupatumia hapa TBC hapa, maana kipindi cha Wangapi kinaondoka hapa, tunahama Wangapi nahamia kwengine.
Sahihi kabisa. Itahamia kwingine kwa utaratibu, sio kwa amri, kwa utaratibu ambao umewekwa baada ya kufuatwa.
Kwa na mimi sio kwa amri.
Nataka hapo tuelewane vizuri.
Ndio, ndio,
Ardhi pale ambapo wewe umepewa hati kwa zile maeneo yale ambayo yamepimwa, au umepewa uthibitisho kwamba ima kwa kurithi au kwa kuclear virgin land, tunasema kwa kulima eneo ambalo halijawahi kumilikiwa na mtu yoyote, wewe unakuwa na haki ya umiliki wa lile eneo.
ndio, naam,
Kukutoa pale patakuwa na utaratibu maalum. Kipindi chote ambacho unamiliki utaendelea kutamkwa wewe ndio mmiliki wa hiyo kipande cha ardhi ambacho kipo. Tuelewane vizuri hapa.
ndio.
Maana mtu asije akasema sasa mbona kwenye hati imeandikwa mmiliki Omari Kilwanda, leo unaniambia ardhi mali ya umma. Hapana.
Inakuwa kuwaje?
Tunaweza kuzungumza ardhi mali ya umma kwa maana ile niliyoizungumza. Na ndio maana leo hii ndani ya nchi kuna watu hawana kipande cha ardhi cha kujenga. Na wanasema mimi mmoja malengo yangu mwaka 2023 nipate kiwanja.
Oh.
Sasa mbona wakili ananiambia ardhi ni mali ya umma nikajenge popote? Hapana. Maana kuna utaratibu.
Unaposema ardhi ni mali ya umma, maanake ni pamoja na yule ambaye hana kiwanja.
Sasa kwa mfano ikijenga hospitali kwani yeye sinakuwa ya kwake? Shule sinamuhusu na yeye?
Ndio maana tunasema wangapi wanajua haya. Sasa tunaangalia hapa Mheshimiwa Omari Kilwanda, mimi unaniambia sasa hilo eneo unalihitaji, na mimi nakuambia sawa, taratibu zinafuatwa, lakini tuna mifano halisi.
Naam.
Kwa mfano, barabara inataka kupanuliwa na ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Naam. Sahihi kabisa. Naam.
Inakuja kuwekwa alama pale, alama zile zinawekwa kwamba hapa ndio mwisho, kuna namba zinaandikwa pale na mnapewa taarifa kwamba kuna upanuzi wa barabara hii urefu wa kilomita kadhaa.
Naam.
Nyumba ile ikishakuwa imeandikwa, unaambiwa kabisa kwamba usifanye matengenezo mengine yoyote.
Naam.
Sasa inachukua miaka 5, inachukua miaka 6, nyumba ikidondoka paa unaambiwa usilirudishie, ukirudishia utakuwa umefanya makosa. Hii maana yake nini?
Kimsingi hapa lazima tufahamu na wasikilizaji wetu wafahamu kwamba kuna maeneo ambayo yanafahamika hifadhi ya barabara.
Ndio.
Sisi tunazungumzia bila shaka yale maeneo ambayo sio hifadhi ya barabara, mimi na nyumba yangu au ni shamba langu.
Yes. Bila shaka.
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba kama kwenye shamba langu barabara inataka kupita, taratibu zinasema kuna sheria hii ambayo nimesema namba 4 na namba 5, sheria ya ardhi na pamoja na sheria ya ardhi ya vijiji itasomeka pamoja na sheria ambayo inaitwa Land Acquisition Act, sheria ya kuchukua ardhi sasa, kwa maana ya sheria inayosimamia masuala ya uchukuaji wa ardhi, sura namba 118 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019. Yenyewe ukisoma kwa pamoja na sheria mbalimbali zinazosimamia masuala ya TANROADS utagundua kwamba kama ardhi inataka kuchukuliwa kwa ajili ya barabara kuna taratibu zake za kufanya, lakini kuna taratibu ambazo ni za ujumla. Hata kama ardhi inataka kuchukuliwa kwa ajili ya labda kuchimba mafuta au kufanya jambo jingine lolote lile, lazima Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Atatangaza kwenye gazeti la serikali kwamba eneo fulani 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 litachukuliwa na serikali au lipo kwenye mchakato wa kuchukuliwa na serikali kwa lengo fulani, lakini key issue au jambo la msingi nasema kwa maslahi ya umma. Sasa baada ya tangazo hilo, tafsiri yake ni kwamba mamlaka zinazohusika zinatakiwa ziratibu mchakato wa kuonana na wale wahanga ambao wa maeneo yao yatachukuliwa. Sasa wale wahanga ambao maeneo yao yanachukuliwa, baada ya kufikiwa, sawa mpaka hapo, kuambiwa hilo jambo, sasa wao wana haki sasa ya kufanya vitu viwili. Cha kwanza, kutambua thamani halisi ya eneo lake au la nyumba yake, kwa sababu kipindi hawa watu ambao wanakuja wathamini kutoka serikalini wanakuja kuthamini nyumba ya kwako wewe, lakini sheria haijakuzuia wewe kumtafuta mthamini wako wa kuweza kuthaminisha ile nyumba kulingana na hali halisi, kwa sababu wao wanathamini kutokana na market value, kwa maana bei ya kawaida ya sasa hivi, ambayo kama nyumba ilijengwa mwaka 72 ya barabara itaka kupita leo, tathmini itakayofanywa haitoangaliwa wewe mwaka 82 au 72 ujengaji, wataangalia leo nyumba kama hiyo inatakiwa ijengeje.
Ndio.
Sika tunaona vizuri mpaka hapo, ili wakiamini kwamba tukisha kutoa hapa, utakapokwenda na wewe uweze kujenga nyumba kama hii.
Naam.
Kwa hiyo sasa kosa kubwa linalofanyika na maana wananchi wanalalamika ni kwamba muda gani wewe unalipwa toka umefanyika tathmini, unalipwa ndani ya muda gani? Kiutaratibu tathmini kwa mujibu wa sheria valuation, tuseme ile tathmini ya eneo inakuwa valid ndani ya miezi 6. Baada ya miezi 6 inatakiwa ifanyike tathmini nyingine. Kwa hiyo baada ya kupata ile thamani halisi ya eneo la watu ambao wahanga au huyu mtu muhanga kutaka kulipwa, inatakiwa alipwe haraka. Lakini ikatokea sasa huyu mtu tathmini imefika, sheria inasema baada ya kufanya tathmini, wewe sasa hautakiwi kufanya jambo jingine, kwa sababu yule atakayekuja kulipa wewe utapata hasara. Nyumba yako imekuwa imetathminiwa ina thamani ya milioni 5. Wewe baada ya hapo umekuja labda umefanyia maboresho ukatumia milioni 2, itakuwa sio milioni 5 tena, itakuwa milioni 7.
Naam.
Lakini atakapokuja kukulipa atakulipa shilingi ngapi?
Milioni 5.
Milioni 5 ile ile.
Mm.
Sawa mpaka hapo.
Naam.
Lakini sasa kisheria kama ikionekana hawa watu wamechelewa, kwa serikali mara nyingi inakuwa mwaka mmoja inatakuwa wao wameshalipa toka tathmini zafanyika kwa kawaida, japo valuation inafanyika ndani ya miezi 6 itakuwa ife. Lakini sasa ikachukuliwa sasa, imekaa muda mrefu kama wanavyosema, muda mrefu, miaka 5, miaka mingapi, sawa mpaka hapo. Kitaratibu sasa na kisheria, hii sheria ambayo nimeisoma au sheria nilizozisoma zinampa nguvu huyu mwenye eneo kuishtaki serikali au huyo aliyefanya tathmini. Tunaona vizuri hapo, kudai fidia ya muda wako ule ambao umefanya nini, umekuwa umesubiria na hujafanya maendeleo yoyote na umepata hasara ya kuto kuendeleza maeneo yako na wewe haujalipwa.
Mm.
Utaenda kwenye mahakama za kawaida kulingana na thamani ambayo wewe eneo lako unatakiwa kudai, na ikithibitika hivyo, serikali itaamriwa kukulipa wewe fidia ya kuto kuendeleza eneo lako.
Naam, msikilizaji unasikiliza kipindi cha Wangapi kutoka TBC Taifa, barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam, jirani na daraja la juu la Mfugale. Unamsikia mwanasheria Omari Kilwanda akifafanua mambo haya, na mimi ni msimulizi Mbazigu Hassan.